Hali gani mpenzi mtazamaji wa runinga ya KBC Channel 1? Ni juma lingine mtazamaji, tunapatana katika nyanja hii ya kilimo, nyanja ambayo hukufunza wewe mbinu bora na za kisasa pamoja na teknolojia zinazoimarisha maisha. Mimi ni wako Francis Ngala, karibu katika kipindi cha Mkulima. Gari letu mtazamaji, juma hili lilitia nanga katika eneo la Mathare hapa jijini Nairobi na kukutana vijana hawa ambao wameungana pamoja kuanzisha mradi wa kilimo na ufugaji ili kuona kwamba unaingia katika mnyororo wa dhamani. Vijana hawa wanajiita Huruma Town Farmers. Hebu nisikuwa mwongeaji sana, tuungane na wao watusimulie historia yao.
Hiki ni kikundi cha Huruma Town Youth Group. Kikundi hiki kilianzwa mwaka wa 1999, lakini hakikuendelea kwa muda mrefu kwa sababu ya mizozo hapa na pale. Tulikutana na Kevin Undunyi, mmoja wa waanzilishi wa kikundi hiki.
So tuli have kuirevive in 2008, hapo ndio tulirevive, na as we started tulikuwa 5 champions wenye walianzisha, mimi nikiwa mmoja wao founders. Na sasa hivi wenye nazungumza tuko a total of 27 people wale wako seriously members, but kuna wale wanajitanga tu ni members but hawako serious members. So tukiita H-Town yote inaweza kuwa more than 50, but 27 ndio wale wenye wako active na wako wanafuata sheria za kikundi.
Eneo wanaloishi ni mjini, hivyo sehemu kubwa ni majumba. Licha ya hilo, vijana hawa ni wakulima na wafugaji shupavu.
Tunafanya ukulima aina tofauti tofauti, lakini haswa sana sana mimi nimejiingiza sana sana kwa ukulima wa mbuzi wa maziwa. So mbuzi wa maziwa ni kwamba tunapata maziwa ya mbuzi, tunapata mbegu ya mbuzi yenyewe, tuko na mbegu aina tofauti tofauti, tuko na Saanen breed, tuko na Toggenburg na Alpine breeds zenye tuko nazo. But haswa saa hizi mimi na concentrate na mambo ya cross breed. Sina pure breed. Kuna dume tu moja yenye iko improved yenye nilinunua huko kwa well established farm huko Kiambu, ni inatusaidia kubadilisha hizi mbegu tuko nazo.
Mbuzi huwa na manufaa mengi kwa mfugaji, kwani hawahitaji sehemu kubwa ili uwafuge ikilinganishwa na ng'ombe. Lakini tofauti ya kuku, nguruwe na mbuzi wa maziwa ni kwamba sehemu ndogo itakupa mapato mengi. Kivipi?
Tukiangalia tuna operatea mahali pa slum area within Mathare, na sasa unapata space issue, hakuna nafasi. Nafasi ziligrabiwa, watu wameweka ma structures. So hiyo ndio ili opt kwamba tuweke mbuzi za maziwa, na mbuzi za nyama ukiweka zinataka big space ndio ziweze kuwa wengi. So mbuzi wa maziwa unaona wakiwa wachache utapata bado faida kwa sababu ni maziwa tuna concentrate nayo. Na mbuzi moja utapata anakupatia hata lita 1 ama lita 2 ya maziwa kwa ukikamua mara moja. So hiyo ndio ilitufanya tuone kwamba tuweze kufuga mbuzi wa maziwa. And then pia kuna faida kiafya kwa hiyo maziwa ya mbuzi kwamba ina boost immune system, iko very nutritious. Yani iko na ile kwa Kiswahili inachanganya kidogo, lakini iko strong. Yes, ukikunywa unapata iko nzito, and then iko na zile faida zenye zinahitajika haswa kwa watoto wachanga na wale watu wagonjwa. Unapata kuna proteins iko nayo ya hali ya juu, calcium level pia iko hali ya juu. Ndio kwa maana wanasema ukiwa na shida mfupa kunywa maziwa ya mbuzi haswa sana sana.
Ufugaji wa mbuzi wa maziwa ni njia moja ya kupata maziwa yenye madini mazuri mwilini, haswa kwa watu walio na upungufu fulani mwilini.
So clients wangu wengi ni wale wenye wamerifaiwa na daktari, unapata wanaambiwa wakuje watafute hii maziwa kuboost immune system zao, ama wale wazazi wenye wamezaa na hawawezi nyonyesha watoto ndio wanaambiwa kunywa hii maziwa.
Tofauti na mbuzi wa kienyeji, mbuzi wa maziwa wanahitaji uangalifu zaidi na matunzi bora, haswa kama lengo lako ni kuuza mbegu na maziwa pia.
Mbuzi wangu total saizi wako 26, lakini kwa wengi wao sahii wengine wako na mimba na nakamua only 6 of them sahii venye tunazungumza. Yenye mi nakamua mara moja peke yake asubuhi. Kwa sababu gani? Before nilikuwa nakamua mara mbili kwa siku, Lakini nikarealize kwamba watoto wapati maziwa enough. So nikaopt kwamba wacha nikamwange tu asubuhi peke yake, hiyo ndio tunauza. Then watoto wanakaa na mama zao, wazazi wao mpaka kitu saa 9, saa 10 ndio tunawafungia. Juu pia tunauza hizo mbegu. So the moment tutawacha wasikuwe na afya njema, hutauza kwa bei ile inafaa. So unapata saa hizi naweza pata lita 8, ikienda sana lita 10.
Homa ya mapafu, sotoka na ugonjwa wa miguu na midomo ya mbuzi ni kati ya magonjwa yanayotatiza wafugaji wa mbuzi. Ni vyema basi kupata mafunzo na mwelekezo kabla ya kuingilia ufugaji wa mbuzi na unapoendelea pia.
Mara ya kwanza tukianza hii ukulima in 2014 tulikuwa na changamoto sana kwa sababu hatukuwa tuna uzoefu nazo na hatukuwa tunajua magonjwa yake. But saa hizi tumekuwa experts, tumefunzwa na Ministry of Agriculture Livestock Department na Mazingira Institute pia. Tumeweza kuwa na information kwamba mafunzo bora ya kuweza jinsi ya kufanya good agricultural practices. So ukiangalia hata hii shamba, usafi iko kwa hali ya juu, si kama hapo awali tulikuwa tunafanya tu ile kujaribu. But sasa hii tunataka kwenda kwa standard ingine, na the moment tunaweka usafi kwa shamba, magonjwa yote yanarudi chini. So sana sana kitu siku hizi tunafanya ni deworming, kupatia dawa ya minyoo. After every 2.5 months, miezi 2.5 tunapatia dewormer. So na si ubadilishe hizo dewormer kulingana na ile muda yenye mmepatia. So ni ngumu sana upate mbuzi amekuwa mgonjwa, labda amepata accident ya kuvunjika tu pekee ndio inaweza kuwa issue, alikuwa anapigana, hizo ndo sana sana zinaweza patikana. But magonjwa sahii tulimalizana nazo.
Tibu mifugo wako mara tu wanapoonyesha dalili za ugonjwa. Zingatia kanuni bora za ufugaji na ukamuaji maziwa ili vimelea vya mbuzi visipatwe na ugonjwa. Baada ya kufuga mbuzi kwa miaka mingi, Kevin ana ujuzi mwingi, nayo ni kwa kufuata mwito wa kuzingatia kilimo na ufugaji tangu akiwa kijana.
After high school unapata hakuna opportunities hapa nje. Mumeenroll kwa colleges, mkitoka bado mnaangaliana hapa nje. So nakumbuka hiyo wakati tukiwa tuna bado si wachanga, rais yule alikuwa wakati huo na alikuwa anahimiza kwamba vijana waweze kucreate opportunities au wenyewe, nao serikali itakuja kusupport. So hizo ndio ideas zenye tulikaa chini tukaona wacha tukue na kitu yetu yenye itatupeleka to the next level badala kutegemea saa yote tukililia serikali serikali. So tuka create opportunity ndio tuweze ku create employment kwa vijana wengine pia. So na vijana wadogo tunatry kuwahimiza wa change mindset kwamba greener jobs ndio white collar jobs ndio wanafoangalie. Tunaweza create opportunities na pole pole tu kwa patient tuta achieve it through zile activities ziko mtaani.
Mbali na kubadili maisha ya vijana eneo hili la Huruma, kilimo kimebadili hata dhana finyu za watu wengi haswa wanaoishi mjini.
Kuna mabadiliko kwa sababu kuna wale wenye hawakuwa wanaamini kwa hii ufugaji yenye tunafanya, na sasa hivi kuna wale wameenroll wako mpaka na mbuzi zao, na hata kuna groups zenye tumetrain, tumekuwa experts siku hizi TOTs. Tumewatrain na tukawaanzishia pia through hizi mbegu zetu na wanafuga. Mtu mali anafuga mbuzi na anajua atapata pesa kutoka kwa maziwa na pesa kutoka kwa mbegu. Already anahesabu kwamba ata add kitu kwa ile kitu hakuwa nayo kwa ile hali ya kutafuta pesa.
Kuongeza dhamana ni njia moja mwafaka ya kupata faida ya ziada kwa sababu unapata mapato mengi. Ndivyo ambavyo Kevin hufanya na maziwa ya mbuzi.
Mbuzi tukiwa tunafuga kuna maziwa ndio tumekuwa tukiuza, lakini sasa apart from hiyo maziwa ikiwa mingi, tumekamua mingi kiasi ya juu, tuna add value ndio processing ndio isikuwe inaharibika kama ile imebaki. So unapata kuna wakati tunatengeneza cheese, tunapatanga order sana sana, lakini wazungu ndio wanatambua cheese. So wakikujanga visiting wanaweka order, tunawatengenezea cheese. Pia yogurt saa zingine pia tunatengeneza through order. So hiyo ni ku add value kwanza, kuongeza value yake na bei yake pia inaenda juu.
Iwe unafuga Saanen, Toggenburg ama Alpine, jua ni aina ipi itakufaa kwa kazi unayonuia kufanya, kama tu unamfuga mbuzi kwa ajili ya maziwa pekee ama kwa ajili ya faida mbalimbali.
Mbali na kupanda mboga kwa matumizi yao binafsi, vijana hawa pia ni wafugaji shupavu wa kuku pamoja na mbuzi wa maziwa. Uzuri wa kufuga wanyama hawa hauhitaji sehemu kubwa ili kuwafuga, na pia malisho yao ni rahisi kuyapata. Ukitafakari hayo mpenzi mtazamaji, nipate pumziko fupi, usibanduke, nitarejea.